Hey, hey, what's up everybody? Bana, Instagram has it all that the queen herself is stepping back. Namaanisha queen of Instagram, Selena Gomez mwenye followers zaidi ya milioni 430 kupitia mtandao wa Instagram ameandika kwamba anafuta akaunti yake kwa sababu amechoshwa na kinachoendelea duniani. Tukumbuke kwamba hivi sasa kuna kitu ambacho kinaendelea duniani, kila mtu anajua. Kuna ile shambulio ambalo limefanywa na kundi la Hamas. Kundi hili linashambulia mji wa Gaza ambao kuna Israelites, kuna watoto, kuna wamama. Tumeona vitu ambavyo vimekuwa vinatokea, mashambulio hapa na pale, mpaka Marekani imeamua kuingilia kati na vitu kama hivyo, like everyone is doing hashtags na kila kitu, kwa sababu kila mtu anahitaji dunia iwe katika mahali salama. Sasa Selena kupitia Instagram yake alipost na mnukuu, "I'm taking a break and deleting my Instagram. I'm done. I do not support any of what's going on." Anasema kwamba mi napumzika, nachukua likizo, nafuta akaunti yangu ya Instagram, nimechoka, sishiriki ama si support, siungi mkono kabisa kitu chochote ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini ya kuishia hapo hapo, akaandika paragraph moja ndefu akielezea kile anachofeel. Akasema kwamba "I've been taking a break from social media because my heart breaks to see all the horror, hate, violence and terror that's going on on this world. People being tortured and killed, all any act of hate towards any one group is horrific. We need to protect all people, especially children, and stop the violence for good. I'm sorry if my words will never be enough for everyone. All a hashtag. I just can't stand by innocent people getting hurt. That's what makes me sick. I wish I could change the world, but a post won't. Love, Selena." Anasema kwamba nimekuwa nikichukua mapumziko kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu moyo wangu unavunjika nikiona mambo yote ya kutisha, chuki, vurugu na vitisho vinavyoendelea duniani. Anasema watu wanateswa, kuuawa na vitendo chochote cha chuki dhidi ya kikundi chochote ni cha kutisha. Lakini pia akaongeza kusema kwamba tunahitaji kuwalinda watu wote, hasa watoto, na kukomesha ukatili kwa wema. Samahani ikiwa maneno yangu hayatotosha kwa kila mtu au hashtag. Siwezi tu kusimama na watu wasio na hatia akiona wanaumia, namaanisha hivyo ndivyo inanifanya niwe mgonjwa. Natamani ningeweza kubadilisha ulimwengu, lakini chapisho haliwezi kubadilisha. Selena ameamua kuandika hivyo, ni uchungu anapitia, lakini pia recently alizungumza maneno juu ya kile ambacho kinaendelea, watu wakamshambulia katika comments na nini, lakini naona this is too much on her shoulder. Ameona akitoka katika mtandao wa Instagram itampa break kidogo and maybe she will get some time to heal. Tunaomba amani itawale, na we believe that everything that is going on in Palestine, Israel and everything that is going on everywhere in this world, peace will take over. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.